Anyway, tuko na Catherine au Cathe wa Dunia. Huyu bwana ndo anaanza kuzama kwenye penzi na Manyanya. Ajue kama Manyanya ni mume wa mtu. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Kuna mstari mmoja anasema usiache mbatao,
Kwa msala upitao.
usiache mbachao. Nilikosea, Juma amenirekebisha hapo. Usiache?
Mbachao kwa msala upitao.
Lakini ulikuwa ushakubali mara ya kwanza. Usiache mbatao.
Hivyo hivyo.
Anyway, uko poa?
Niko poa.
Bwana, mimi nimependa unachokifanya. Yaani unaonekana kwanza talent yako ni kubwa sana, ni by nature. Au ulifundishwa?
Asante, hata hivyo nimefundishwa, nimepita darasani nimefundishwa.
Yaani umesomea sanaa.
Eh.
Hongera, maana Mama Samia pia na amejaribu kuwapeleka baadhi ya waigizaji Korea ili wakasomee sanaa pia. So hongera sana kwako wewe.
Asante.
Cathy, nimependa sana unachokiigiza na umeniambia umesomea. By the way, ni kitu kizuri sana kwa sababu hata Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu aliwapeleka waigizaji kwenda kujifunza Korea. Niambie namna ambavyo umeivaa ule uhusika wa kumpenda mwanaume wa mtu, eh?
Nimeuvaa tu kawaida kama inavyotokea mtu nampenda mme wa mtu, ndo mimi ilivyonitokea kwangu. Nimempenda Manyanya na ni mme wa mtu.
Kama una aibu fulani.
Wala sio.
Okay. Sawa. Umempenda Manyanya mwanaume wa mtu, lakini sini ambao watu wengi wamelia, kwa nini umwache Chuga? Na Chuga hajakufanyia chochote, afu Chuga na gari.
Gari sio shida. Nimemwacha kwa sababu alisababisha Manyanya aondoke bila kuonana na mimi, na ndio maana nimemwacha. Kwa sababu yani kiuhalisia Chuga ni kama vile simpendi. Yani simpendi kabisa, nampenda Manyanya. Kwa hiyo ndio hivyo, wewe hujawahi kuona mwanamke anamwacha mwanaume mwenye majumba, mwenye magari, anaenda kuolewa na kapuku? Ndo mimi sasa. Japokuwa Manyanya sio kapuku, na yeye ana uwezo wake, mwanasheria yule, japokuwa sijajua kazi yake ni nini, ila
Unajuaje kama ni mwanasheria hapo, unajua kazi yake ni kazi gani?
ni mwana, yani hapa sasa naongelea kiuhalisia. Mimi nikiangalia kwenye movie ni mwanasheria Manyanya, ila mimi sijajua ana kazi gani. Mimi namjua tu Manyanya, Manyanya yeye.
Okay. Na umedata kwenye penzi la mwanasheria.
Nimezama mazima.
Sema umedata vibaya, eti mtu kaamua tu kukusaidia, kaamua kumsaidia tu Matilda, kaongeongea tu vili vitatu, dada ushazama.
Ndio, yani kuzama ni popote, unaweza kukutana na mtu ukamwangalia tu hivi ukazama. Yani sio lazima sijui mfanye nini. Kuzama ni popote unazama.
Ushakuzamaga popote katika maisha yako ya kimahusiano?
Nishawahi kuzama popote.
Ilikuwaje ulivyozama?
Nilizama ikawa hivyo hivyo.
Watu wakachukulia tofauti ulivyozama, mashoga, majirani.
Sasa majirani hawakujua, si ni siri yangu nikizama. Yaani nizama afu nikawatangazia majirani eti nimezama. Hapana. Nilizama ikabaki siri yangu basi.
Okay. Sema unaonekana unazama vibaya kweli. Yaani ile ambacho ile scene uliopewa umeitendea haki, kwa sababu unaonekana ukizama unazama mazima.
Yaani mazima bila chenga, mazima kabisa, nazama mzima mzima.
Uangalie mara mbili mbili.
Siangalii mara mbili.
Oh. Sawa. The ambavyo umedata kwa Manyanya. Ulidata kwa ajili ya sauti, namna anavyoongea, au kwa sababu ya smart wake? Yaani kipi ambacho kifanya udate kabisa kwenye siri za dunia?
Kwanza mimi nilimpenda, kwanza ana roho nzuri, anavyoongea, yaani si unajua wanawake tunapenda vitu vidogo vidogo tu. Anavyoongea nilimpenda, ni mkaka mstaarabu, ndo maana nikampenda. Hivyo tu nimempendea hivyo. Hamna kingine. Sijajua kama ana hela au hana.
Na alijitambulisha kwamba mimi wakati unamuomba namba, sema ulijizima data pale. Kuomba namba mtoto wa kiume mwanangu sio jao.
Sasa si nimeomba nikamwambia kaka mtarajiwa, ndo maana ningemwomba nikamwambia naomba uwe mpenzi wangu, hapo ndo ingekuwa vibaya. Nimemwambia naomba uwe kaka yangu, ndo maana akanipa namba yeye.
Sema ulijitoa mwanga pale.
Si ndio, ndo kupambania kitu unachokitaka.
Hivi kuvuta picha ile chini ulioagizwa na tabia yako ile real.
Hapana, haijawahi kuwa tabia yangu kwa kweli. Ile ni sini tu nimeigiza basi.
Okay. Sawa. Amejitambulisha kwamba mimi lakini nimeoa. Okay, ana tabia fulani hivi Manyanya anafikiri fine, lakini ni mume wa mtu. Kama ilikukata hivi fulani hivi.
Nikata ila najua hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Hata kama akiwa na wake wanne, nikiamua langu hata nikubali tu.
Utapita kama njia zilizopita Cathe. Alizopita na nili Matilda kwa Chachi Boy.
Mimi sidhani kwa sababu mimi sina nuksi hiyo ya kuachwa. Mimi nina nyota ya kupendwa.
Sasa mpango aliamua fresh. Aliamua kuweka uwanja wa vita wa bed.
Nani Mati?
Aliamua kumtunuku mwamba tu.
Yes, alitaka kumkomesha ndio maana akaamua kumtunuku. Mwisho wa siku ndio ikatokea vile.
Kakomeshwa yeye. Sema kuna scene ambazo zinaonekana kama vile unaanza kumind Matilda.
Hapana, Matilda si mind. Ila kuna wakati mwingine namuonea wivu. Kwa nini asifiwe na Manyanya? Uzuri nikiumia namwambia kwamba hapa nimeumia. Simfichi. Nimeumia, nimeumia kweli hapa sijapenda. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kusifiwa tu kidogo una mind.
Kwa nini asifiwe yeye jamani wakati mimi nipo?
I say, hii noma. Na zile scene sometimes waga mkiwa mnaigiza unavaa uhusika kabisa kwamba ndo kweli kama anasifiwa hivi unakuwa unaumia.
Lazima uvae, yani uwe kama yule Kasi sasa ambaye unamwasilisha. Uumie kwa sababu pale unakuwa sio wewe tena, unakuwa yule mtu. Na Mati anakuwa sio Mati tena, anakuwa ni Mati wa kwenye dunia.
I say, sema umetisha.
Asante.
Maana kupika pia inaonekana hujui.
Mimi kupika najua, sema siku ile sikumpikia Manyanya kwa sababu ya Chuga. Na ndio maana Chuga nimemwacha na mauzi yule. Sikumpikia Manyanya kwa sababu ya Chuga, ilibidi niende nikamalizane naye Mati apike, ndio maana.
Akakisifia chakula cha Malti afu kwa upo mwanangu. Ukikopo sinongezimia pale kwenye series ile.
Alafu kumbe anakisifia alikisifia.
Nakukwambia.
Hakuniambia Mati kama hadi chakula kimesifiwa. Sema inauma.
Sema namna ambavyo ulivyomwacha Chuga ulizingua mwanetu. Chuga anatakosa kapiga mpaka goti analia mwanangu.
Hana kosa, kosa lake ni kunikalisha mimi ndani hadi Manyanya akaondoka, hilo ndo kosa.
Kesho yake ukampa talaka. Mwana ndio uliacha pale.
Nimeacha mazima.
Hautaki kurudi nyuma. Usifanye hivyo bwana.
Hamna, ndo isha isha hiyo.
Okay, ndio ishakata. Okay. Lakini ana gari mwamba, unajua pale anaonekana na gari.
Gari sio tatizo bwana. Gari kitu gani?
Tatizo ni nini? Upendo.
Upendo.
Na kuna namna alikuwa mnamnafikia mwanao Matilda pale ambapo akiwa ameachwa.
Silitaka tu nimuumize. Si unajua marafiki wakati mwingine ndo hivyo tuna vijitabia fulani hivi. Kwa hiyo nilitaka nimuumize, aone mimi napendwa yeye hapendwi. Ili ajisikie vibaya tu mimi nirizike basi.
Sema Matilda anakuumiza pia kichwa kwa Manyanya.
Sana, japokuwa sidhani kama yeye anampenda Manyanya. Yes, anachukia wanaume. Kwa hiyo hawezi kumpenda Manyanya.
Shangaa moyo kuchukia wanaume unafunguka pale kwa nanili.
Sijui ila sidhani kama
Sema nyinyi mnaonekana mtakuja mtagombana nyinyi.
sijui ila sioni kitu cha kutugombanisha huko mbele. Sijui.
Kwa mjui mnagombania nini?
Mati hawezi kupenda, yule moyo wake ushakufa ganzi. Hawezi. Sijui lakini labda huwezi jua huko mbele.
Kwa kupenda basi tena.
Ye basi kashaniambia basi.
Okay. Sawa, pengine kuna mtu anatamani kujua nje ya sanaa unafanya kitu gani?
Ndio sana. Mimi sanaa ndo kazi yangu. Sina kitu kingine zaidi ya sanaa.
Yaani unaendesha maisha kupitia sanaa.
Sanaa ndo kila kitu. Sina.
Sio kwanza kuigiza kwanza hapo. Sio kwanza kuigiza umeingiza shilingi ngapi kwa ujumla?
Siri yangu ni hela nyingi tu. Na ndo maana naishi mpaka leo. Na survive nini na nini.
Niambie taratibu mimi na wewe sasa hivi.
Hapana, hiyo ni siri yangu.
Milioni nafika.
Hapana.
Milioni 2.
Hapana, yani siri yangu. Wewe nikikuuliza hapo umeshaingiza shilingi ngapi?
Yaani taratibu sawa sawa, taratibu taratibu. Tuongee mimi na wewe milioni 2 nafika.
Nakwambia siri yangu hiyo, mimi ndo najua. Wewe nikikuuliza hapo tangu uanze kufanya hii kazi umeingiza shilingi ngapi utaniambia?
Ah, I say. Dola 9,000 ni sawa shilingi ngapi? Dola 9,000.
Hiyo 9,000.
Milioni 20 within 2 years.
Hongera.
Maana kila mwaka niliingiza milioni 10 10.
Nyingi.
Kwa sababu nina gari.
Nyingi, hongera. Hongera. Hongera.
Wewe umeingiza shilingi ngapi?
Mimi siri yangu mimi siwezi kusema.
Sio utajiri.
Hapana.
Tunaweza tukazungumza biashara.
Hapana.
Ila filamu inalipa.
Filamu inalipa ndio.
YouTube ni ya moto.
Ya moto sana. Inalipa.
Kuna namna wote, kuna mwanaume alishakuacha nyuma huko afaka kuona sasa hivi kwenye dunia unawaka anapiga simu.
Wanakosekanaga basi.
Au nikupe namba ya Koi Mzungu.
Hapa yani ni sasa.
Haujasikia Marioo nani namba ya Koi Mzungu? Kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha.
Nyimbo ya Marioo mpya. Unajua muda mwingi tuko busy kushoot. Hata kukaa kusikiliza nyimbo. Sema tu naisikia kuna nyimbo fulani sijui ya nani. Sijui irudiwe, hiyo ndo naisikia. Hizo zingine.
Sawa, ex wako ambaye amepiga simu anataka kurudiana na wewe kwa sababu tu amekuona kwenye dunia. Ilikuwaje kwaje kwamba unakuwa umeigiza nini basi turudiane nini?
Hakusema turudiane, alipiga simu tu akanipa hongera kwa kazi nzuri unajitahidi basi.
Ukasema kwamba yes, dawa imefika.
Nikasema tu dunia nzuri, atakuwa ameiona ameipenda, ndio maana amenipigia simu kunipa hongera.
Sasa hivi status yako ya mahusiano ikoje?
Kwa sasa hivi.
Single au mpenzi wa mtu?
Sasa hiyo najua mimi mwenyewe.
Sasa tuambie, assume baby wako anakuspoil, anakupa hela, anakutizama na kila siku anamwimbia usiku. Unashindwa kusema kama upo katika mahusiano? Basi usimtaje. Basi hata ushindwe kutaja kama upo katika mahusiano uko single.
Hapana, hiyo ni siri yangu jamani. Kama
Basi taja jina la herufi la mpenzi wako.
sina jina, sasa jina gani? Yaani hiyo ni siri yangu.
Eh bwana, Mwamba na hebu sikiza muone huruma. Mwamba anatoboka. Anaumia.
Ndio nakwambiaje? Hiyo ni siri yangu jamani. Hiyo ni siri yangu kabisa. Kwa hiyo
Sema mwamba anapigika.
sijui yani
Anahangaika.
niulize maswali mengine.
Ila anatoa lakini fresh. Nataka tujue kwa sababu kama Manyanya ndo vile tu itakuwaje wengine?
Yaani unamaanisha hapa unaniuliza maswali ya kwenye dunia au maswali
Tuna mix.
unachanganya ujue. Hebu uliza maswali kama
Kwa ndo umesema herufi yake inaanzia na S.
hiyo kwenye dunia au
Wewe tutaamua kuitaja wapi?
kwenye dunia nilikuwa na Chuga nishamwacha. Sasa hivi namvizia Manyanya.
Herufi yake ngapi? M.
Nani? Manyanya ndio yeye.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, social platform unatumia jina gani kwenye social media zako?
TikTok daketi_tz, Instagram daketi_tz, Facebook Catherine John.
Cha mwisho cha kuambia mafans wako.
Cha kuambia jamani mafansi wangu, wafuatilie dunia. Watapata vitu vingi sana vya kujifunza jamani, wasiache kufuatilia dunia, ni nzuri. Yaani ni nzuri sana. Kwa hiyo afu pia nawapenda sana sana sana. Ni hicho tu.
Asante sana.
Asante pia.